Imebainika kuwa zaidi ya asilimia 60 ya magonjwa mengi yanayowakumba Watanzania ni magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanasababishwa na uchafu. Tupate taarifa zaidi.
Inaweza ikawa ni moja ya sababu kubwa iliyompelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuagiza kupangwa siku ya Jumamosi kuwa ni siku maalum ya usafi nchini ili kuona uwezekano wa kuondokana na magonjwa yanayosababishwa na uchafu. Lakini asilimia hiyo imebainishwa na Naibu Waziri wa Mazingira Luhaga Mpina wakati akizungumza na wafanyabiashara wa soko kuu la Babati baada ya kutembelea na kuwataka kuzingatia usafi ili kuepuka kuingiza serikali gharama kubwa katika uendeshaji wa huduma za afya.
Sasa tunatumia zaidi ya bilioni 250 kununua madawa, kwa sababu asilimia kubwa ya maradhi hayo ambayo yanalichukulia taifa fedha nyingi ni maradhi ya uchafu. Sasa uchafu huu tunaweza kuondosha uchafu kwa kufanya usafi, kwa kuhakikisha kwamba sisi ni wasafi kimwili na mazingira yanayotuzunguka ni masafi.
Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara soko kuu la Babati, Luhaga Mpina, naibu waziri wa mazingira, akatembelea eneo hili lililotengwa kwa ajili ya kutupa taka katika halmashauri ya mji wa Babati, na hapa anatoa maagizo, huku pia wataalamu wa masuala ya mazingira kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira wakitoa ushauri wao wa kitaalamu kwa halmashauri ya mji wa Babati.
Viwandani wengine nao makemiko yao humo, mifuko na machupa yote wanayadampa, alafu vijana wetu wanakuja kucheza hapa, lakini na hata mifugo inakuja kulalia. Sasa hilo ni jambo hatari, ni lazima mkurugenzi weka ulinzi, mlinzi mmoja awepo hapa kulinda hili dampo muda wote, watu wasiweze kuingia na mifugo isiweze kuingia.
Pili ambayo ni serious tena ni hawa wanyama. Kwa kweli wanakula sumu hapa, alafu baadaye tunaenda kuwakuta buchani, kwa sababu humu hatujui kuna aina gani za taka.
Hatua ya kwanza kabisa tuchukue jitihada za dhati kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini ya athari za mazingira, kwa sababu ukishafanya tathmini ya athari za mazingira, maana yake utakuwa assured kwamba hapo unapofanya kwanza ni sahihi.
Kutoka hapa katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani, Channel 10.